Habari ndugu zangu wa Tanzania. Kuna taarifa nimeiposti hapo kuhusiana na uamuzi wa Trump kutaka kusitisha matumizi ya ARVs barani Afrika. Kuna baadhi ya watu wananifuata wananichamba kwenye messages. So nataka niweke clear kwamba of course nimefurahi. Kwa sababu gani? Kwa upande mwingine, kwa engo nyingine hiyo ya ndugu zetu ambao pengine wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, sina maana kwamba nafurahia, ila naomba nisikilize kwa engo hii na ushahidi huu hapa ninao mezani. Naomba nisome paragraph kwa ufupi kwa sekunde hii ambayo ameisema waziri wa zamani wa ardhi Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka. Amesema kwamba afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania hatarini kutokana na uamuzi wa Rais Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan PEPFAR na Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama kwa Waafrika. Sasa mimi naomba nistiki kwenye hilo shirika la PEPFAR. Ni miongoni mwa mashirika ambayo tuliyataja ambayo yanatoa misaada kwa baadhi ya mashirika ambayo yanafunguliwa katika nchi zetu za Afrika, na ni miongoni mwa shirika ambalo ndio lilifadhili ama lilikuwa linafadhili mashirika haya hapa. Hizi nyaraka hizi za uchunguzi ambao tuliufanya, haya mashirika haya yote zaidi ya 5,000, na kopi hizi na evidence zote hizi, ushahidi wote kamati yetu ilikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tayari walifanyia na walishashughulikiwa na wanaendelea kushughulikiwa. Tulikabidhi kwa Waziri Mkuu, kamati yetu ilikabidhi kwa Waziri Mkuu. Haya mashirika yote haya ambayo tuliyataja yanajifanya yanatoa elimu ya ukimwi kwa vijana, kwa wazee, kwa wanafunzi na nini, lakini ile ilikuwa ni gerisha kama ambavyo unaona tulitoa. Sasa na pesa zote walikuwa wanategemea kwenye haya mashirika, including hilo shirika ambalo Donald Trump amesema anasitisha, akaamua kusitisha msaada. Sasa issue ni kwamba wengi wao wanakuja katika vivuli vya kujifanya wanasaidia waathirika wa ukimwi, lakini kumbe ni kivuli tu. Yani ni kama mtu anatafuta koti ama anatafuta identity, lakini ndani yake anajua anachokifanya. Wengi wao walikuwa kumbe pesa hizo wanazopata kidogo, unakuta labda mtu anaweza akapata bilioni 1, kwenye bilioni 1 atatoa labda milioni 200 au milioni 100, ndo utaona anasaidia waathirika na nini, lakini the rest wanafundishia watoto ama vijana mambo ya ushoga na usagaji. Ni document zipo, tunaongea kwa evidence. So my point is, leo nitapata muda siku nyingine niwafafanulie vizuri zaidi. Haya hapa mashirika yote haya, manyaraka haya yote haya, mashirika yote haya, haya yote haya. Kwa mimi nachoona katika jicho langu la tatu, kwa maana ya nikisema jicho la tatu, haya macho mawili ya nyama, jicho la tatu na maana ya kiroho, ama sijui niseme jicho la tatu, sijui nikaeleweka difa, sijui nisemeje, au niseme nikitazama kwa upande wa kiroho. Yes. Nikitazama kwa jicho lingine, ninaona ni Trump ni katika harakati ya kukomboa dunia, kukomboa vizazi, kukomboa jinsia ya kiume katika uharibifu wa ushoga. Na ndio maana anazidi kufanya. Na alisema kwenye hotuba yake before kuapishwa kwamba serikali yake itasitisha misaada ambayo ilikuwa inatolewa na mashirika kwa ajili ya kufacilitate, kuwezesha mambo ya ushoga na usagaji kwenye mashule, kwenye nini. Sasa na tulisema sisi baada ya kuapishwa kwa Trump, kamati yetu ilitoa maelezo kwamba imeathiri hawa watu ambao walikuwa wanategemea sehemu za haja kubwa za watoto na vijana wa Kitanzania kuendesha maisha yao kwa kivuli cha kwamba wanafungua taasisi za kusaidia sijui manini manini manini. Kwa wale ambao wameona kwamba ni Catherine atakuwa amefurahia hii, sijui labda anawacheka ndugu zetu ambao wameathirika, hapana. Mimi siwacheki na ninawaombea, kwa sababu najua si wote ambao wamepata virusi vya ukimwi kwa uzinzi ama uasherati. Wapo ambao wameambukizwa kwa bahati mbaya, wengine wamechomwa na vitu vyenye ncha kali, wengine wamezaliwa navyo. Kwa mimi nafurahia kwa engo hii nyingine, na watapata shida, sijui mtaishije, mlikuwa mmezoea hela za bure. Hey. Oh my God, nikanyonyesha.
E Pana huyu wanamuita Catherine Octavian CK, ni moja kati ya mwanadada ambaye naona kabisa harakati zake nyingi zaidi zimekuwa zikiwa zinapigania jambo kubwa la mahusiano ya jinsia moja, yaani linapinga kabisa jambo hilo. Na amekuwa zaidi akifurahishwa na Trump kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, mambo mbalimbali ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii, especially wanawake kwenda katika sehemu zile za kwenda kunyolewa nywele zao, sehemu zao za siri, amekuwa akipinga jambo hilo. Pia wanaume amekuwa akipinga jambo hilo, lakini pia amefurahishwa na kile ambacho Trump amezidi kukifanya, kwamba baada ya kuapishwa kwake tu akatangaza kwamba okay, kuanzia hivi sasa hakuna jinsia ya tatu, kuna jinsia mbili tu katika nchi ya Marekani. Lakini pia amekuwa akipinga swala zima la wanawake kwa wanawake kuweza basi kushare sehemu ambazo yani kuwa na mapenzi ya jinsia moja kwa namna moja au nyingine, naweza nikaliweka hivyo. Lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye akilipinga jambo hili vikali. Lakini pia amekuwa akiwasupport watu ambao wamebadilika. Mfano Philemon, nimekuta kwenye Instagram yake pia amemposti na kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo amependezwa na Philemon kuweza kutoka katika hali ile ya ushoga na kurudi katika hali ya kawaida kama mwanaume rijali na kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hii ikiwa kama ishara kwamba mwanamke huyu bado anaendelea kupigania vita lile jambo la mashirika mbalimbali ambalo wamekuwa wakiyafanya, japo haijawekwa wazi, je, hili jambo hili ni la kweli au la uongo? Ngoja nikusogezee tena video nyingine ambayo hii anayoongea hususan katika swala zima la kwake Trump kuweza kupinga mambo yote ya wanaume kuweza, wale wanaume ambao walibadilisha jinsia moja, yani wakarudi katika jinsia ya kike, basi kupelekwa magereza ya wanaume. Kama ulizaliwa mwanaume basi utapelekwa magereza ya wanaume. Kama ulizaliwa mwanamke basi utapelekwa magereza ya wanawake. Hakuna jinsia ya tatu. Kama ulizaliwa mwanamke basi utapelekwa magereza ya wanawake, hata kama ulifanyiwa surgery. Baada ya kufanyiwa surgery, mwisho wa siku basi maumbile yako basi yakabadilishwa na kuwa kiume. Hilo hawalitambui. Surgery I exist kwenye utawala wa Trump. Basi mimi nafikiri kwamba ngoja nikuwekee video hii tena, utatoa majibu wewe mwenyewe binafsi, nini ambacho unawaza kama mwanadada huyu aendelee kufanya hichi anachokifanya au alichokikosea au anachozidi kukifanya kwamba ni kitu cha ajabu. Utatoa comment yako hapo chini, utatupa majibu. Bye bye for now.
Hello, bado nyundo inaendelea na habari njema hapa kutoka kwa Rais Donald Trump. Wafungwa wote, Rais Donald Trump wa Marekani ameagiza magereza yote yaliyo na wafungwa ambao ni wanaume walijibadilisha jinsia, wale wanaitwa transgender. Rais Donald Trump ameamuru magereza yote wawatoe na kuwarejesha kwenye magereza ya kiume. Si hivyo tu, amri hiyo ni pamoja na kusitisha huduma za kimatibabu zilizokuwa zinahusiana na mabadiliko ya kijinsia katika bima zile zimesitishwa bima zao za afya. Walikuwa wakipatiwa matibabu bure ya utransgender wao huo. Kwa hiyo Kushna Babu G. Mashoga, mashoga, kazi munayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 20:13, usilale na mwanamke mfano wa kulala na mwanamume ni machukizo. Lakini Biblia imeandika katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9, oh hallelujah, Holy Ghost fire. Waje hamjui ya kuwa walawiti na wafiraji hawataurithi ufalme wa Mungu? Moto kama wote unaendelea kuwatafuna. Kwa hiyo sasa imagine umejibadilisha jinsia, unajiita sijui nani, unajiita mwanamke. Sasa saizi wote wameondolewa, wamerejeshwa kwenye magereza ya kiume. Wanaume hey, mpo hey, wanaume hey, mpo.